Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qala alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Anasema alayhi salatu wassalam, katika wema usidharau chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa sura na uso uliojaa bashasha. Mtume alayhi salatu wassalam anamuhimiza na kumfunza Muislamu asidharau chochote katika mambo ya kheri, sawasawa kiwe kikubwa au kiwe kidogo, kwa sababu radhi za Allah azza wa jalla zimefichwa kwenye kheri na taa, kama ambavyo hasira za Allah azza wa jalla zimefichwa kwenye maasiya na mambo mabaya. Muislam, chochote unachoambiwa kuwa ni kheri na unaweza kukifanya, kifanye, kwa sababu siri iliyopo hapo hicho inakuwa ni sababu ya wewe kupata radhi za Allah azza wa jalla na kuwa karibu na Allah azza wa jalla. Na chochote ambacho ni kibaya cha shari kisichopendwa na Allah kiepuke, kwa sababu inawezekana ukaona jambo fulani ni dogo lisisababishe madhara yoyote kwako, lakini ikawa sababu ya kupata hasira za Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza mifano kadhaa ya watu ambao walifanya makosa yakiwa yanaonekana ya kawaida, lakini yakaweka pabaya. Niwape mfano mmoja tu. Anasema alayhi salatu wassalam, udhibat imra'atun fi hirra, kuna mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka. Paka huyu nyau alimfanya nini? Habasatha hatta matat, alimfungia ndani mpaka yule paka akafariki. La hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, wakati animfungia hajampelekea chakula wala hajamwachia ili ajitafutie mwenyewe, kwa sababu amemzuia paka ndani akafa kwa njaa. Allah azza wa jalla akakasirishwa na hili, ikawa ni sababu ya kumtia motoni. Kama ambavyo upande mwingine yuko mwanamke alisamehewa madhambi yake kwa sababu tu amemfanyia wema mnyama, tena mnyama mwenyewe ni mbwa. Katueleza haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba palikuwa na mwanamke mmoja ameshikwa na kiu, akaona sehemu ina maji kisima, akanywa. Alipotoka akaona kuna mbwa pale ana hema, analamba mchanga ule ulio na ubichibichi kwa sababu ya kiu. Yule mwanamke akasema, bila shaka mbwa huyu ameshikwa na kiu kama iliyokuwa imenishika mimi. Akavua kiatu chake cha ngozi, akamjazia maji, akaja akamnywisha. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fashakara Allahu laha faghafara laha, Allah akakipokea kile kitendo akamsamehe yule mwanamke. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, ewe Mtume wa Allah, kwani tunapowafanyia wema wanyama tutalipwa? Akasema alayhi salatu wassalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai unachokifanyia wema na ihsan utalipwa na Allah azza wa jalla. Hii ni mifano miwili kwa haraka haraka. Huyu kafanya wema ambao kwa jicho la kawaida ni mdogo, lakini ikawa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah. Na mwingine kafanya ubaya kwa mnyama paka, ubaya ambao kwa jicho la kawaida pia tunauona wa kawaida, lakini ikawa ni sababu ya kuingizwa motoni. Tunarudi pale pale kwenye hadithi tuliyoanza nayo, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote katika wema. Na hivi ndivyo ambavyo Muislam unatakiwa uishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.